Siku nimetatizwa sana na magonjwa, nikajiuliza na kumwambia Mungu, ameniambia niseme neno sasa, huu ugonjwa ukinikamata asubuhi nitalamukia hospitali, kumbe unisaidie unifungue. Ulikuwa ugonjwa wa ghafla, kushika kuna kushika, na naua wanaume wengi sana. Mtu atakuwa anaongea lakini kesho mnaona anakuwa maiti. Lakini Mungu amenisaidia, nipo miongoni mwenu, amependa niseme hili neno, na naambiwa niwe fupi. Kuna watu wa kushukuru, ni kweli wapo, na kama huko ungeinua kidole tuone idadi ya wenyewe watashukuru, ili tulinganishe maneno na wale wenyewe watashukuru. Kama utashukuru leo, inue kidole. Nimeona watu wane, naona watu wane, na kama kuna mwingine azuilike atapewa muda. Tusome Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ya 15 versi ya kwanza hadi ya 7. Yohana 15:1 hadi 7. Aliye na macho mazuri atusaidie.
Mimi ni mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa matunda yeye huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha lipate kuzaa zaidi. Nyinyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya ule ujumbe niliowaambieni. Kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu. Kama vile tawi haliwezi peke yake kuzaa matunda isipobaki katika mzabibu, hali kadhalika nanyi hamwezi kuzaa matunda msipokaa ndani yangu. 5. Mimi ni mzabibu, nanyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami nikiwa ndani yake, huyo huzaa matunda mengi, maana bila mimi hamwezi kufanya chochote. Mtu yeyote asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi litupwalo nje hata likakauka. Watu huliokota tawi la namna hiyo na kulitupa motoni liungue. 7. Mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, basi ombeni chochote mtakacho nanyi mtapewa. Amen.
Mungu tusaidie kwa wakati huu mfupi, tuseme yaliyo yako yatusaidie sisi wenyewe wanayoyanena na kusaidia kanisa mzima. Kwa Yesu Kristo tunaomba, amen. Yesu alitembea duniani na alikuja duniani kama vile Injili ya Luka inavyosema, kiini chake ilikuwa kuja kuokoa watu, aondoe watu kwa shetani awapeleke kwa Mungu, aondoe watu kwenye kifo cha milele awape uzima wa milele. Na ndio kiini cha kitabu cha Yohana. Na Yesu alikuwa mwalimu mkuu, alijua tekniki ya kufundisha ili watu waelewe. Amen. Aliona akisema mambo ya mbinguni watu hawataelewa, akaona aseme mambo ya duniani ili watu waelewe yale wanayoyaona. Akaleta mfano hapa, mti wa mzabibu. Mzabibu ni mti unaotoa zabibu, na hapa tunayakula mengi sana, tunayanunua sokoni. Unakuta ni kama kifurushi, matunda madogo yanakamatana, Mamoja yakiwa ya rangi ya kijani au vert na mengine ya mauve, tunayakula ni kama mviringo viringo hivi. Akaleta ile mfano akasema, mimi ni mzabibu. Mimi sio mimi, mimi ni Yesu. Yesu ni mzabibu. Kitu cha kwanza alisema. Akasema Baba ni mkulima, Baba ni Mungu, njoo analima. Akasema nyinyi ni wale waliokuwa wanamsikiliza, ni Wakristo, ni waamini. Nyinyi ni wanani? Matawi. Sisi wote ni matawi. Sasa kwa matawi akafanya aina mbili za matawi. Akasema tawi ambalo linakaza kwenye mti na linafyonza ile seve, wanasema seve mkifransa, yaani utomvu, yale majimaji yanayotoka kwenye ardhi yakinyonywa na mizizi yanaingia kwenye mti na yanapita kwenye matawi mpaka yanafika kwenye majani, na ile ndio inafanya mti unazaa. Bila ardhi, bila maji, bila jua, mti hauwezi ukazae matunda. Na mti utazaa kama unakaza, unaitika kunyonya ile utomvu yenye kuwa kwenye mti. Mti ukikataa kunyonya utomvu utanyauka, na baada ya kunyauka utakauka, na baada ya kukauka utakatwa na utatupwa motoni. Mungu atuhurumie. Akaomba wasikilizaji wake waumini, akasema nyinyi mukae ndani yangu. Amen. Mukae ndani yangu, muitike kufyonza ile utomvu inayotoka kwangu, ili muishi mustawi, ili mkazae matunda. Amen. Tawi ambalo litastawi, tawi ambalo litazaa, ni lazima lifyonze, linyonye utomvu kwenye mti. Ule utomvu ndio uhai wa mti na ndio uhai wa matawi. Tawi likikataa kunyonya, kufyonza utomvu, litakauka. Likikauka litakatwa, likikatwa litatupwa kwenye moto. Ni mambo rahisi tu ya kuelewa. Akiwaambia mkipenda kuzaa matunda, mukazi kwangu, mukae kwangu, muishi kwangu, muishi katika maneno yangu. Mungu aturumie. Mtu akiwa mgonjwa, mtu akipatwa na ugonjwa, kwa wamoja ukijua ni mgonjwa, kwa wamoja utaona anaanza kukataa kula chakula chote chenye alikuwa anakula, hana tena haja ya kula kile chakula. Wengine anakataa kunywa kila kinywaji. Maneno yangu, anawaambia, maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni chochote. Amen. Mtapewa. Nyinyi ukisoma pale tu hii Injili ya Yohana ile sura ya 15, kama tungefuata mstari kwa mstari, Tungeona labda tufuate mstari kwa mstari. 15 mstari wa 4 inasema hivi: hamuwezi kuzaa matunda msipokaa ndani yangu. Hamuwezi, hatuwezi, mimi siwezi kufanya chochote bila kukaa ndani ya Yesu Kristo. Wewe hauwezi, sisi wote hatuwezi. Ina maana mwenye atatuwezesha ni Yesu Kristo. Amen. Hakuna mwanadamu mwenye kuwa na nguvu ya kumfikisha mbinguni au kushinda dhambi asipomwamini Yesu Kristo na asipofuata mwongozo wa Yesu Kristo. Na unakubali mwenyewe kuwa Mkristo na unakubali mwenyewe kufika mbinguni. Na chenye kitakusaidia ni haya maneno, kukaa ndani ya Yesu Kristo. Na watu wote wenyewe uliona walifanikiwa kwa huduma hii ya Kikristo ni wale waliofanya bidii kukaza kwenye kuwa ndani ya Yesu, kuishi ndani ya Yesu. Acha niwaambie mfano kidogo ili muelewe. Tulipokuwa kambini sisi tulikuwa watu wengi sana. Tukaambiwa muikae mkambi, msiwe mnatoka toka. Mtu ana watoto 7, wote wanaorodheshwa kwenye UNHCR, wanajulikana, wanatambulikana mashirika yote. Wakimbizi wamekimbia shida za kwao, lakini wakati wa sensa unafika, idadi ya watu ijulikane, unakutana mtoto mmoja yuko Mwanza, ametoka, amekataa kukaa ndani ya kambi. Alikuwa anaorodheshwa? Asipoorodheshwa atakuwa na chakula, atakuwa na huduma. Ndio maana watu wengi wameachwa. Mimi nimeacha mtoto wangu anaitwa Debora, hakukuwa mkambi wakati ninaitwa na watu wa resettlement, wakaniambia huyu iko wapi? Nikamwambia sijui, ingawaje nilikuwa najua kwenye alienda. Wakaniambia akirudi umwambie umulete hapa. Kasema sawa. Wakaniambia wakachunguza kompyuta, wakasema tunamuona iko Kongo. Kawaambia mwe njoo mnajua. Na hivi iko Kongo. Mkae ndani ya Yesu Kristo. Tukae ndani ya Yesu Kristo. Amen. Tukipenda kufika mbinguni, tukae ndani ya Yesu Kristo. Tukipenda hii huduma, tukae ndani ya Yesu Kristo. Kukaa ndani ya Yesu Kristo ni kufuata maneno ya Yesu Kristo. Shabaha ya kanisa, kuna vikundi vya aina mbalimbali. Kila kikundi kina malengo yake. Kuna kikundi cha mpira kiko na malengo yake. Kuna kikundi kama vile tunafanya jamii ya Babondo iko na malengo yake. Kuna chama cha siasa ni kikundi kiko na malengo yake. Lakini kanisa lengo lake ni kwamba watu wamwamini Yesu Kristo, na kumwamini Yesu Kristo wafike mbinguni. Amen. Tusipofundisha watu hivyo, tunadanganyana na tunadanganywa. Mstari wa 5 kwa hii yenye tulisoma, mimi ni mzabibu nanyi ni matawi, Kaeni ndani yangu. Akaaye ndani yangu huyu huzaa matunda mengi, bila mimi hamwezi kufanya chochote. Mstari wa 6, mtu yeyote asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi. Kama tawi gani? Lisilozaa. Kama tawi gani? Kama tawi linalokauka. Kama tawi gani? Kama tawi ambalo linakataa kufyonza. Umeniambia nini mkiswahili? Sema.
Utongo.
Utongo. Ukati. Mtu yeyote asipokaa ndani ya Yesu Kristo, ina maana anakatwa. Ina maana unajikata. Amen. Ukikataa hii maneno unajitoa. Kujikata ni kujitoa. Unajinyima mwenyewe kufika mbinguni. Unajipunguza. Mstari wa 7, mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, basi ombeni chochote. Mstari wa 11, nimewaambia mambo haya ili furaha yangu ikae ndani yenu na furaha yenu ikamilike. Yesu alifundisha kanisa jambo hili ili furaha ya Yesu ikae ndani ya watu. Na furaha ya Yesu Kristo ikikaa ndani yako, furaha yako itakamilika. Kuko kitu chenye hakikamiliki, kuko kitu kipande. Unaweza kupata furaha zingine zote ziko vipande, lakini furaha ya Yesu Kristo ikija ndani yako, furaha yako itakamilika. Ndio maana Biblia inasema furahini siku zote katika nani?
Katika Bwana.
Tena nasema
Tena nasema furahini. Amen.
17, 14, nyinyi ni rafiki zangu mkifanya ninayowaamuru. Tunakuwa rafiki wa Yesu Kristo tukifanya vile maneno ya Yesu Kristo inatuambia tufanye. Amen. Kinyume cha rafiki ni kipi?
Adui.
Kama huko rafiki huko nani?
Adui.
Kinyume cha rafiki ni adui. Tusipofanya yale ambayo Yesu anatuamuru, tunakuwa wanani?
Maadui.
Maadui wa Yesu Kristo. Je, wewe ni adui wa Yesu Kristo au wewe ni rafiki? Je, unafanya yale ambayo Yesu anakuamuru? Yale ambayo maneno inakuambia unayafanya? Sijui kama nimesha kokota ile nani saa ilikuwa inatusaidia. Ile saa ilikuwa inatusaidia, tulikuwa tukiiangalia. Kama tuna pesa kidogo, hatuwezi kushindwa na kununua kasaa na kutia kamsumari pale. Nyinyi wenyewe kuwa na pesa, wenyewe kuangalia mfuko wetu, mnanunua kasaa mnabandika pale.
Tutanunua.
Okay. Yohana, huyu Yohana ameandika Injili ya Yohana, akaandika barua tatu, barua ya kwanza ya Yohana, ya pili, ya tatu, akaandika na Injili, akaandika na Ufunuo. Jumla vinakuwa vitabu ngapi? Tano. Na kwa Injili ya Yohana sura ya 12 versi ya 26 inasema hivi: mtu yeyote anayenitumikia Baba yangu atampa heshima. Nini? Mtu yeyote anayenitumikia. Anayetumikia nani?
Anayetumikia Yesu, Mungu ndio atamupa heshima. Baba yangu ndio Mungu. Amen. Ukiamini Yesu Kristo na ukimtumikia utapata heshima. Tunatafuta heshima mahali pengi sana. Watu wamoja wanatafuta heshima kwa kusoma elimu kubwa sana, madiploma na madiploma, mfuko wa madiploma hivi, aseme apate heshima. Utakutana, unaweza ukamalize vyuo na vyuo. Vyuo ni vizuri. Kitu cha kwanza duniani ni Mungu. Kitu cha pili ni elimu. Amen. Na elimu bila Mungu haifai. Science sans conscience n'est que ruine de l'âme. Ni vile sisi tumefunzwa. Elimu ya mpumbavu ni majuto, haifai. Lakini elimu itakuwa elimu ukitia Mungu unaongeza na elimu. Na Mungu akikutumikisha na uko na elimu utafanya mambo mengi kushinda wenyewe hawana elimu. Nyinyi ni marafiki zangu. Mtu yeyote akinitii, mtu yeyote ina maana hata mtoto mdogo. Amen. Hata mtoto mdogo akinitii, akinitumikia, baba yangu atampa heshima. Hata mwanamke mwenye hana elimu. Jamii nyingi za Waafrika wanamke wanadharauliwa. Ile umotendi timbachano. Si wabebe tunasema umotendi timbachano. Umotendi timbachano. Machana na mwanuko. Lakini kama mwanamke anamwamini Yesu Kristo na kumtumikia, atapewa heshima. Amen. Fasi zingine walemavu wanadharauliwa. Kama sisi watu tunayotembea tukikokota miguu tunadharauliwa. Siku moja mtoto wangu alikuja analia, anaenda kubomba, wanamwambia nde soki ele elemo, aseme baba yako ni kilema. Na kweli nilikuwa anatembea na mti, akakuya analia. Unalia nini? Bati obolelema. Wanakutukana huko kila, nikamwambia niko kilema. Amen. Lakini niko kilema nilimwamini Yesu Kristo. Kilema cha hapa duniani sio kilema cha mbinguni. Wengine wanakataa kuja kanisa, waliwatukana ni wafupi. Niko mfupi. Wafupi wa hapa duniani sio wafupi wa mbinguni. Na hakuna mtu anayefurahia kimo chake. Nilikuwa na mkubwa yangu anaitwa Alenge Mwenembama. Alikuwa mshabonga, alikuwa mrefu zone yote ya Fizi kushinda Wanyarwanda mrefu. Bakiingia msoko unaona kichwa yake iko juu ya vichwa vya watu wote. Na alikuwa anakosa kiatu. Lakini ukipenda akuheshimu na akupende, usimtukane, usimwambie tobi yole. Ina maana angalia vile kilivyo kirefu. Atakufuata kama uko mtoto mpaka hata unaingia ndani ya kitanda ya mama yako uvunguni, akutoe akupige. Watu wanene hapa, ukimwambia mwanamke uko mnene hapa Marekani, unamtukana sana. Na ana uwezo wa kukustaki na unafungwa mahakamani. Lakini akiwa mnene na yuko ndani ya Yesu anaheshimika. Kae ndani ya Yesu. Ujumbe Yohana akaandika kwa Ufunuo sura ya 3 mstari wa 15 verse ya 16 akaandika hivi kwa kanisa la Laodikia. Ujumbe kwa kanisa la Laodikia. Na yajua mambo yako yote, Najua kwamba wewe si baridi wala si moto. Afadhali ungekuwa kimojawapo, baridi au moto. Na kwa sababu wewe sio baridi wala moto, wewe ni vuguvugu. Afadhali ungekuwa moto au baridi. Kwa sababu hauko vile, nitafanya nini?
Kutapika.
Kiswahili kimoja kinasema nitakutapika, wengine wanasema nitakutema. Ndani ya kanisa, ndani ya dunia, ni lazima tujikamilishe, tujitie mugrupe. Kama wewe hautakuwa mdemokrati Amerika, wewe mrepublicain. Sawa? Watu wanapokutana wajue huyu ni mdemokrati, huyu ni republicain. Ndani ya kanisa, ndani ya ulimwengu, watu wajue wewe uko wa baridi tu au uko wa moto. Yesu anapenda watu wenyewe watajikamilisha. Amen. Yesu anapenda tukamilike, tuzame kwake. Namona Pastor Munda watashimo kwa mishina yabo kuchobu ibinasika.
Inabidi chalo tichi.
Anakasirika sasa kawia. Ni lazima ujikamilishe. Leo tufanye uamuzi wa busara, au tuwe moto au tuwe kama sivyo nitakutenda. Mungu atuhurumie. Na Mungu anatupa muda. Kama maisha yangu ingekatika usiku wa leo, ile yenye nilikutaniwa amo, ile eta yenye nilikutaniwa amo ndio ningeenda nayo. Kama nimekutaniwa niko baridi, ningeenda na ubaridi.
Kabisa kabisa.
Kama ningekuwa moto, ningeenda na moto. Tujikamilishe. Mungu ni mwema. Raporo ya mwisho ya Yesu Kristo anasema, Baba, wale wote ulionipa sikupoteza hata mmoja, isipokuwa yule mwenye hakupenda kusikia, yule mwenye hakupenda kuzama ndani, kuingia ndani, yule mwenye hakupenda kupokea haya maneno. Je, uko tawi la namna gani? Mimi niko tawi la namna gani? Linaozaa au lisiozaa? Unapenda kuwa tawi la namna gani? Amen.
Amen.
Wale ambao wanapenda kuwa tawi linaozaa matunda wainue vidole, wapandishe. Ina maana wale wanatamani wafike mbinguni. Amen. Lakini dunia inawazuia, lakini miili yao bado inawazuia, lakini matendo yao bado inawazuia. Wale wenyewe wapende kwenda mbinguni wanakuja kujaza hii kanisa na masadaka, wainue vidole. Wale wenyewe wapende kwenda mbinguni wainue vidole. Sisi, mimi nimekuwa mpastori Kongo pale Ananda, nilikuwa mpastori kambini, niko mpastori Marekani. Nilipotoka watu kambini wasema, na mashia huko wenu wote mapasteri, nyinyi wote mnaenda Marekani, kambini tutazikwa na wanani? Amen.
Amen.
Mtu akishakufa, sisi kanisa, nyinyi wa Kristo, sisi wachungaji, hatuna kitu kingine tunaweza tukamfanyia kumfikisha mbinguni au kutumfikisha mbinguni.
Akishakufa inafungwa. Mungu ndio anajua tu. Tunakuwa tunajihangaisha. Pastor, ombea mtoto wangu afike mbinguni. Hakuna. Tukuzike, tuimbe, haiko ndio tunakufikisha mbinguni. Tusipokuzika, haiko ndio hatutakufikisha mbinguni. Naamua mwenyewe. Haya ndio maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu ni kwamba watu wakamilike, wafike mbinguni, na sisi wenyewe kuyasema na nyinyi wenyewe kuyasikia. Mwimbishaji wa leo wa wimbo wa waombaji aliimba vizuri. Ilikuwa wimbo gani? Waombaji waliimba wimbo gani? Tunataka maliza.
Atatwe makala.
Tatatoe makala twete. Baba utupe nguvu tushinde shetani. Akasema nchi ya mbinguni inatiliwa wanani?
Babeka.
Nilisema tulikuwa wapastori, sikupenda kujitapa. Asema najua vitu vingi. Napenda kuambia hatari yenyewe nishapata. Kuanzia Kongo, Mkambi na labda itafika hapa. Tulikuwa tunaingia na watu, tunasema maneno ya Mungu kama haya, watu wanatoa vitu vikubwa. Watu wanatoa vitu vikubwa. Na wanasikia hii maneno. Sasa mtu apende kuwa baridi au moto. Yeye anafanya leo baridi, kesho moto. Anakufa iko mubaridi. Tumutie kwenye moto? Sisi tunasema tashi chiwe tatoshi ewe. Oh, tele kanisa. Hatutamuzika. Haiko kanisa. Na njoo problemi zinakuja. Wengine wanasema bango lema njanja mose malo tanga. Mtoshe mabati yote juu ya kanisa. Kanisa haiwezi kufukuza mtu. Amen. Kanisa haiwezi kufukuza mtu. Yesu Kristo anahitaji watu wote wafike kwake. Wachungaji hawana ruhusa ya kuambia mtu toka mkanisa. Hapana. Mwenyewe anafikisha watu wote mbinguni ni Mungu, ni Yesu Kristo. Haya maneno, kama haya maneno yatakusaidia ujue kuna mbingu na kuna ahera, basi Mungu akusaidie siku ya mwisho. Tata tuwe makala. Ule mwenye aliimba ile wimbo alikuwa anaomba, lakini nyinyi mnaimba tu na muku mnacheza, mnacheza tata tuwe makala. Hapana, unahuzunika. Amen. Njoo pale kambini watu walikamata kanisa kama mazoea. Tunasimama tunaimba na wengine wanakuja wanaimba kama hivi tulikuwa tunaimba tata tuwe makala, watu wangekuwa wanaanza kuanguka. Unaanguka, unaanza kupiga chini, tena utaanguka saa mwenyewe utapasuka. Sawa, kichwa itapasuka. Bu! Pofu tu kukinywa. Beba. Anasema dhambi zake zote, ya kwanza mpaka ya mwisho. Na leo naacha. Wengine wanasema kwa ile kanisa sitakuwa naenda tena hapo. Bali ushaitawala. Lakini ilikuwa nguvu ya kuniokoa, ya kukuokoa, ya kutufikisha mbinguni. Basi niombe Mungu. Mungu, kanisa lote mzima tunainama chini. Umejua wimbo wetu ni kwamba utupe nguvu. Mungu, hatuna nguvu, utusaidie. Hatupende mwisho wa aibu. Saidia mimi mnenaji, saidia wasikilizaji wote, saidia kanisa mzima. Roho Mtakatifu aseme na akili zetu. Bariki neno lako Wa Yesu Kristo tunaomba, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno limeshatolewa kwa ajili ya mwaka huu wa 2023. Si kwamba tumemaliza mwaka wa 2022, sisi ni watakatifu sana. Ndio maana Mungu sasa ametutendea maajabu ya kutuingiza katika mwaka ambao tunasherehekea kusema mwaka mpya wa 2023. Siku hizi tulikuwa tunajifunza neno hili na mtu wangu na mzabibu. Ukisoma sura ya kuanzia hiyo 15 mstari wa 4 hadi wa 10, neno kukaa ndani ndani ni mara 10. Mwijane mwijane mwinginane chile ngendi 10. Na walimu wa Biblia wanasema 10, ukifanya moja unaongeza katikati ya alama ya kujumulisha na sifuri hapa, unapata ngapi hapa? Moja na sasa kwa nini moja plus sifuri ni ngapi hapa? Na moja nambari 1 ni Yesu, ni Mungu. Anasema hii nambari 1, nyinyi nyote mkiwa ndani yangu mtaona faida ya kuitwa watu wangu kweli kweli. Kwa hiyo tunaenda na wimbo wa kupita watu kwa msalaba. Ni mengi ambayo umeyatenda katika mwaka huu tatwiki, ila macho ya Mungu yanaona popote, macho ya Bwana yanaona popote. Taeleo bulungu, taeleo bulungu, si wewe tena, unakuwa mtu mwingine. 211 wokovu, tufungue hapo wimbo huu 211. Njoo kwa Yesu usishangae, akuonyesha njia ya mbingu, umsikilize akusihi, mtu wa dhambi njoo. Heri, heri tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kubwa, shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni juu. Heri, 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 heri tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kubwa, shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni juu. Tumuhuka watu mihungwa eko bitu ya eta kwa wai kuchima na Biblia. Ni wakati wa kutengeneza maisha yako. Majani Amerika, majani Kanada, majani ulimwengu mzima hayana dakika wala saa. Rafiki yangu tazama, wapita njia ya wapi? Milele utakaa wapi ukikataa Mungu? Ujiandae sasa,